Wizara ya Maji nchini imezindua mfumo wa maendeleo ya kasi kwenye kuhakikisha kwamba idadi ya Wakenya wanaopata maji safi inakuwa kutoka asilimia 60 na sasa hadi asilimia 80 kufikia mwaka 2020. Hata hivyo, akizungumza kwenye hafla hiyo, Rais Uhuru Kenyatta ametaka maazimio ya aina hii kupewa kipaumbele.
Baada ya kipindi cha ukame kisha kile cha mvua na mafuriko, Wizara ya Maji nchini sasa imezindua mfumo wa utekelezwaji wa kasi wa miradi kwa kipindi cha siku 100.
The program aims to fast-track immediate priorities and actions within 100 days as a framework of the ministry's performance in the next 5 years.
Mpangilio wa mfumo huu umeorodhesha miradi 33 inayohusiana na maji kwenye kaunti 21, kwa mfano mabwawa itakayozinduliwa kuhudumia watu milioni 3.7, mbali na miradi mingine 7 kwenye kaunti 7 inayolenga watu 600,000. Naye Rais Uhuru Kenyatta alizindua mfumo huu akisema miradi yake itafanikishwa kwa mseto wa mikakati mingine.
The fate of our water resources is tied to that of our environment, more specifically to that of our forests. Simply put, protecting our environment will guarantee the continuity of supply of our water sources, and failure in this regard is therefore not an option.
Hata hivyo, Wizara ya Maji imedokeza kuwa bado inasukuma gurudumu lake kwa bajeti ya bilioni 40 kila mwaka, ilhali bilioni 100 ingekuwa mwafaka. Imeibuka kuwa mara nyingi mikakati ya aina hii huanza kwa mbwembwe kisha matunda yake yanakosa kuwafikia raia wa kawaida.
Coming from the counties, we are not seeing very much on the ground. And I think that is why the exercise today is important, the RRI, so that we can see in the next 100 days, we want to see dust, we want to see things happening.
That these activities must move from the offices and translate to tangible outcomes for our people on the ground.
Kenya inasalia miongoni mwa mataifa yenye uhaba wa maji, hii ikiwa baadhi ya mikakati ya kutaka kufikisha maji safi kwa Wakenya wote kufikia mwaka 2030. Uzinduzi huo umefanyika jumba la mikutano la KICC. Mark Namaswa, KTN News.
Na mtazamaji, wanafunzi pamoja na wanajamii ambao waliathirika na funza katika eneo la Busia hii leo walipata matibabu ya bure pamoja na viatu, na huku wito ukitolewa kwa idadi ya walioathirika na funza kujumuishwa wakati wa sensa ya mwaka ujao. Mwanahabari wetu Willy Lusiga na taarifa hiyo kwa kina.
Nayo kila siku inayosababishwa na kuvamiwa na funza wengi wakikosa kumakinika darasani, waliozidiwa wakishindwa hata kufika shuleni. Leo wakapata bahati baada ya shirika la kupambana na funza la Ahadi Kenya kwa ushirikiano na hazina ya kitaifa ya malipo ya uzeeni NSSF kuzuru kaunti ya Busia na kuwapa viatu, vyakula pamoja na sodo. Busia ni miongoni mwa kaunti zenye watu wengi walioathirika na funza nchini, kando na kaunti ya Kakamega katika eneo la Magharibi.
Mambo ya funza ni mambo ya umaskini. Hautapata mtoto yeyote hapa ameumia na funza. Ukienda kwa nyumba zao, hautaona wako na nyumba mzuri, hawana ng'ombe, hawana kuku, hawana mbuzi. Hii ni umaskini, kwa sababu lazima tumalize umaskini ndio mambo ya funza iishe.
Kwa hiyo tuliona kwamba ni vizuri tukuje mashinani kuliko tukue tu kule mijini, kuja tuangalie hali ilivyo hapa mashinani ili tuweze kusaidia hawa watoto ambao wameathirika. Na tumekuja hapa tumeshangaa sana. Tulifikiria kwamba ni idadi ndogo ya wanafunzi ambao wameathirika, lakini tumeona mpaka wazazi pia nao wameathirika.
Wito ukitolewa kuwa data ya watu walioathirika na funza nchini iweze kuambatanishwa katika hesabu ya watu itakayofanyika mwaka ujao ili kurahisisha mchakato wa kuangamiza funza nchini.
Kwa ile sensa zinakuja, tujue katika Kenya ni watu wangapi, watoto wangapi wako na funza, watu wazima wako na funza, ni watu wangapi wako na ulemavu. Hizo yote itatusaidia sana.
Utapata pia wazazi wa mama wazee pia wako na hiyo funza. Kwa hivyo ni jukumu letu kuwaeleza na kuwafunza na kuambia jiggers kama ziko, ni sisi wenyewe kukuwa na usafi na tutaweza kueradicate jiggers.
Katika eneo la Busia, wazee pia hawajasazwa, wengi wakitaabika na kuwa vifyefye kutokana na makali ya funza na kushindwa kujimudu wala kutekeleza majukumu yao ya kila siku.
Ukikula hata huwezi shiba, hata usiku kulala usingizi sio kazi rahisi.
Hii vitu ikianza kujikunakuna, unafikiri saa ingine ni usaha ndio imeingia kwa miguu.
Tumbua sana, nimejaribu kila kitu haiwezi fanya. Hasa nitaka kujaribu hii dawa nione kama itasaidia.
Takwimu za Wizara ya Elimu zinaonyesha wanafunzi wapatao 180,000 huacha shule kila mwaka kwa sababu ya kuumwa na funza, na wengi wapatao milioni 1.8 wameathirika kote nchini. Shughuli hii ni afueni kwa wanafunzi waliokuwa wameathirika na funza katika kaunti ambayo imeorodheshwa nambari 1 kutokana na idadi kubwa zaidi ya funza. Willy Lusige nikiripotia KTN News, kaunti ya Busia.
Kenya na Uingereza zitaandaa kongamano la kimataifa la watu wenye ulemavu Julai mwaka huu. Akizungumza kwenye uzinduzi rasmi wa kongamano la walemavu kwenye taasisi ya mitaala KICD hapa Nairobi, mkurugenzi wa huduma za maendeleo ya kimataifa Sarah Montgomery ameisifu Kenya kwa kupiga hatua kwa masuala ya haki za walemavu. Katibu mwandamizi wa Wizara ya Leba Abdul Bahari amesisitiza kwamba serikali imejitolea kuhakikisha haki za walemavu hazikandamizwi.
As we prepare to, and so we are trying to develop an analytical status. So our guest, Sarah Montgomery.
Hello everyone. Kenya is rightly recognized as a leader on disability inclusion in areas such as legislation, access to education and social protection. I've seen firsthand some of the excellent initiatives that the Kenyan government is supporting. So, for example, earlier this year in January, I accompanied Penny Mordaunt, who's the UK's Secretary of State for International Development, during her visit to Marsabit. There we met Ratina, who is the mother of Daniel, a 9-year-old boy who suffers from multiple disabilities and who needs 24-hour care. Through the 2,000 shillings that Ratina receives from the Persons with Severe Disabilities Cash Transfer Programme every other month, she can ensure that Daniel receives the vital treatment that he needs.
It is regrettable to date that compliance in many areas that could otherwise bring forth many benefits for persons with disabilities are proving to be a challenge, and we must come up with strategies to confront this. Ladies and gentlemen, whereas the state is required to ensure progressive implementation of the principles that at least 5% of the members of the public in elective and appointive bodies are persons with disabilities, the response from relevant institutions or bodies is slow or sometimes unavailable.
Viongozi wa dini sasa wanapendekeza mabadiliko kwenye katiba ili kupunguza gharama ya mishahara kwa wafanyikazi wa serikali. Kongamano la miungano ya dini Ufungamano linasema idadi kubwa ya wabunge, maseneta, magavana na hata wawakilishi wa wadi imefanyika ama imekuwa mzigo mkubwa zaidi kwa walipa ushuru, kiasi cha kulitumbukiza taifa katika mkondo wa kugharamika tu bila kuwepo na miradi yoyote muhimu ya maendeleo.
Kwa kulinganisha Kenya na mataifa mengine yaliyoimarika kiuchumi kama vile Marekani, ambayo licha ya udhabiti wake, nyadhifa za siasa na uongozi serikalini ni chache zaidi kuliko Kenya. Wakuu wa dini wanasema mageuzi ya katiba yanahitajika. Wanapendekeza kwamba maeneo bunge yapunguzwe kutoka 290 hadi 150.
The Ufungamano joined the UJFRO intends to take the initiative once again to propose suitable amendments to the Constitution for the benefit of all Kenyans through the referendum or by acts of parliament where necessary as follows.
Kenyans are overrepresented. There are 347 MPs and 67 senators.
Kauli hiyo yao inajikita katika mtazamo kwamba miaka 5 baada ya idadi ya wabunge iongezwe kutoka 222 hadi 347, hapaja kuwepo manufaa yote ya uwakilishi huo mkubwa. Kadhalika, wakuu hao wa dini wanapendekeza kupunguzwa kwa idadi ya wawakilishi wa wadi kutoka 2250 hadi 1050 pekee, huku wakishauri kupunguzwa kwa kaunti kutoka 47 hadi 16.
We propose that in the 2022 general elections, Senators should be elected in the new reduced number of counties, and each county should elect one man and one woman senator.
Aidha, kundi hili linaonya dhidi ya kuongezeka kwa deni la taifa. Katika kipindi cha miaka 5 iliyopita, deni la Kenya limechupa kutoka shilingi trilioni 1.8 hadi trilioni 4.8.
Not only eroding the aspirations of future generations, but we are also creating a future in which every Kenyan will owe approximately 120,000. Every Kenyan owes Kenya shillings 120,000 as per the current national debt. How long will it take for that debt to be repaid with interest?
Kwa mtazamo wao, iwapo mapendekezo hayo yatazingatiwa, serikali itaokoa hadi asilimia 50 ya hazina kuu. Shadrack Miti, KTN News.
Taasisi ya wahasibu nchini imemuunga mkono hatua ya Wizara ya Fedha kubuni sheria ambayo inalenga kubadilisha ukusanyaji wa kodi humu nchini. Kampuni zinazopata faida ya zaidi ya shilingi milioni 500 huenda zikalazimika kulipa kodi ya asilimia 35. Mwanahabari wetu Francis Mtalaki ana maelezo hayo.
Miaka 20 au zaidi iliyopita, thamani ya shilingi ya Kenya ilikuwa ya juu, ikaporomoka kiasi fulani na ikapanda wakati wa utawala wa NARC baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2002. Ila sasa sarafu hii inaonekana kukosa uzito, lakini endapo serikali itaanza kutekeleza sheria mpya ya ukusanyaji kodi mwaka 2018, basi huenda ikaongeza kipato kupitia ushuru.
The income tax law seeks to broaden the tax income net. It seeks to foster tax compliance, improve collection of taxes, particularly from the informal sector. It seeks to seal loopholes, promote inclusivity, equity, and fairness, promote fiscal responsibility, and enhance business environment for both local and foreign investors.
Mbali na usawa na kuziba mapengo, sheria iliyoko kwa sasa imedumu kwa zaidi ya miaka 44. Kizungumkuti kipo kwa kampuni ambazo mapato ya faida yatazidi au huzidi milioni 500. Shoka la asilimia 35 linawakodolea macho kama ushuru kwa serikali, lengo kuu likiwa ni kuongeza mgao ili kufadhili bajeti.
We feel that, of course, this is going to increase the tax collection in form of personal income tax, but this could also lead to export of skills from Kenya. It could also bar expatriates. So if there's specific skills which you want to bring into the country, somebody could also feel like that the tax is too much.
Wanaitaka serikali sasa kutathmini njia mwafaka ya kutatua suala hili bila ya kuwapoteza wawekezaji. Francis Mtalaki, KTN News, Mombasa.
Na mtazamaji, mbunge wa Tiaty William Kamket amemtaka Rais Uhuru Kenyatta kutoa mwelekeo katika sakata ya mahindi katika afisi za bodi ya nafaka nchini kufuatia sakata ya mahindi. Hii hapa taarifa iliyofanyika masaa machache iliyopita.
In this country, that every morning we wake up to very depressing headlines about theft, brazen theft of public resources by those who are given positions of responsibility. And it is time, therefore, to call on His Excellency the President to indeed crack the whip and take the bull by the horns and clean the system. It will take nothing short of action by His Excellency the President, because it is increasingly looking that those who are involved or those who are mentioned in these corruption scandals are people high up in government. I am therefore taking this opportunity to call on His Excellency the President to take immediate action against the individuals who are suspected to be involved in the runaway corruption in this country. It does not matter their positions. It does not matter what What they stand for. It does not matter who they are. I think it is time that these people are named and shamed.
Afisi ya mkuu wa mashtaka ya umma imepanga kuziangalia upya kesi 190 za wafungwa walioko kwenye rumande katika gereza la Migori katika njia mpya ya kupunguza misongamano magerezani. Naibu wa mkurugenzi wa mashtaka ya umma Stella Wanjala amesema kwamba wanawake 30 na wanaume 160 walioko rumande watakuwa na fursa ya kusikizwa kwa kesi zao ili zikamilishwe kwa upesi. Wanjala amesema kuwa hatua ya serikali kupunguza msongamano wa kesi mahakamani pia itahakikisha kupungua kwa misongamano magerezani. Wanjala amesema ipo haja ya jamii kutafuta adhabu mbadala kwa wanaopatikana na hatia badala ya kupelekwa kesi zote mahakamani. Idara hiyo pia imesema kuna haja ya kesi hizo ziamuliwe upya ili kwa kila kesi ichukuliwe kivyake na wanaokosa dhamana hasa kwa kesi ndogo ndogo wapunguziwe kiasi cha fedha na waachiliwe.
The cases that we have within the criminal justice system.
Each case is different. So that now, when we establish that there are cases which are so flimsy, cases which are not so serious, and they cannot afford the bond terms, there are certain recommendations like maybe recommending like reducing the bond terms, or sometimes you can even review. So some of them are even willing to have the cases withdrawn. The complainants are willing to have the cases withdrawn. So some of those ones we encourage them. We encourage them to agree among themselves.
Kundi moja la vijana limejitokeza kumuunga mkono gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko. Kundi hilo mapema hii leo iliwasilisha ombi bungeni likitaka kamati ya bunge kumchunguza katibu katika Wizara ya Usalama wa Ndani Dr. Karanja Kibicho. Baraza hilo limemkashifu Kibicho kwa kile wanachodai ni matumizi mabaya ya mamlaka. Gavana Sonko amekuwa akiendeleza shughuli za kaunti kutoka nyumbani kwake Machakos baada yake kutoa lalama kwamba walinzi wake wamepunguzwa.
Leo hii tumewasilisha kwenye Bunge ya Taifa petition ambaye inasemekana that tunataka bunge, kamiti za bunge zile husika ziangalie venye PS wa Internal Security amekuwa akitekeleza kazi yake. Muachane na gavana wetu wa Nairobi kwa sababu yeye haezi fanya kazi wakati akili yake na fikira zake hazina amani.
Mtazamaji, wawakilishi wa bara Afrika katika michuano ya kombe la dunia Senegal wanaendelea kujinoa kwa michuano hiyo wakitarajiwa kucheza mechi tatu za kirafiki. Senegal watapambana na Luxembourg, Croatia na Korea Kusini kabla ya kuanza kampeni yao nchini Urusi dhidi ya Poland tarehe 19 mwezi Juni. Baada ya kuwa nje kwa takriban miaka 16, Lions of Teranga wamerejea tena na wamepangwa katika kundi la H pamoja na Poland, Colombia na Japan.
Game by game. Our first game is against Poland.
Par match la ñuy jël match bu ne. Premier match contre Pologne la, ñu ñaan Yàlla def li ñu war def contre Pologne.
We ask God to win the game and then we'll focus on the next match.
Bu ñu weesoo Pologne, deuxième match bi.
I know all of us will give our best.
Les équipes se valent de très près. Maintenant, je pense que chaque équipe aura sa chance.
All teams are very level, so I think every team has a chance to win. We are focused.
Voilà, nous, en ce qui nous concerne, on va tout faire pour bien figurer.
We have not overestimated anyone and we don't underestimate either.
On se concentre sur nous et puis même si on ne surestime personne.
It will be important to try our best in Russia.
Na mtazamaji, shukran sana kwa kuweza kujumuika nasi kwa taarifa za KTN leo. Tunakomea hapa. Mola akiridhia, utakutana nami wikendi kwenye KTN leo wikendi. Hapo kesho utakuwa naye mwenzangu Mashirima Kapombe. Asante sana. Mimi ni Mary Kilobi, mtangazaji wa ishara amekuwa ni Meresha Owiti.